Leo hii tuko hapa tunaotembelea mradi wa Igawa Tunduma, na hapa ni Tunduma. Tumeona tuanzie Tunduma kuelekea Igawa. Tumeona kwanza hali ya changamoto ya magari, wingi wa magari hapa mpakani na kwenye barabara wakati tukipita. Tumeona changamoto za kiusalama wakati wa uendeshaji, tumeona traffic jam, mmejionea nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hapa hii barabara usanifu wake utazingatia njia nne kwa barabara hii ya kutoka Igawa hadi Tunduma. Hapa tuko Tunduma au Tunduma hadi Igawa. Itahakikisha kwamba magari yote yanayooperate yanayopita hapa hayatakuwa disturbed.
Mradi huu wa ukarabati wa barabara ya Igawa Uyole Songwe Tunduma kilomita 218 na ujenzi wa njia ya mchepuo ya Uyole Songwe bypass ya kilomita 48.9 unatekelezwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi ikiwakilishwa na Wakala wa Barabara TANROADS. Mradi huu unagharimiwa kwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkandarasi ameshapatikana ambaye ni China Civil Engineering Construction Corporation ya China ambaye alisaini mkataba wake tarehe 16 Juni 2023. Mkandarasi yuko katika hatua za maandalizi. Utekelezaji wa mradi utachukua miezi 66 na muda wa mtazamio wa miezi 36. Gharama ya mradi ni trilioni 1 na trilioni 1.133. Barabara hii ambayo ni kiungo mahususi kwa nchi za SADC na ukanda huu kwa ujumla, inahudumia nchi za Zambia, Malawi, Congo, Botswana mpaka South Africa ambayo ni kipande cha Great North.
We have seen, under such investigation, we have seen there's a lot of the traffic jam or traffic influence between Igawa to Tunduma. Willing to complete this project immediately, also to promote the trade and business between the Tanzania and Zambia.